Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia kaimu mkurugenzi mtendaji Wakili Fulgence Massawe kimesema wafanyabiashara wa soko la Kariakoo bado hawana ufahamu na wanachokigomea kwa sababu takwa la ulipaji wa kodi ni takwa la kisheria na hakiwezi kusuluhishwa kwa mazungumzo na viongozi wa kiserikali. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa hii.
Massawe ameyasema hayo wakati wa kituo hicho kikitoa mapendekezo ya namna ya bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotakiwa kumsaidia zaidi mwananchi, ikiwemo kupunguza matumizi yasiyokuwa na tija, magari ya kifahari kwa watumishi wa umma, kuwa na mji mmoja wa kiserikali tofauti na hivyo sasa ambapo viongozi wengi wamekuwa wakishinda kati ya Dar es Salaam na Dodoma, na kupunguza baadhi ya vyeo serikalini. Ameongeza kuwa ni vema wafanyabiashara hao wangeelewa msingi mkuu wa mgomo kwanza ni kutafuta namna ya uboreshaji wa sheria ya mlipa kodi.
Tumeona kinachoendelea nchini, kuna migomo ya wafanyabiashara na tumeona matamko ya serikali kuhusu hatua ambazo zimechukuliwa katika kumaliza mgogoro huo. Lakini sisi tunaamini kwamba hii migogoro inayotajwa inatokana na sheria tulizonazo. Kusema tu kwamba hakutakuwa na ukaguzi wa EFD na mambo mengine, ina maana unakinzana na sheria. Tayari sheria zipo. Tulikuwa tunategemea kwamba hizi hatua ziwe ni hatua za kimkakati wa kubadilisha sheria na sera zetu, sio kauli za kwamba kila wanapogoma basi mtaitana, mtaongea au mtaondoka. Kumbukeni kwa mfano tunachokizungumza hapa cha migogoro ya wafanyakazi, tayari ulitokea, waziri mkuu alikutana na wafanyabiashara nafikiri kwenye mkutano wa hadhara pale Mnazi Mmoja, na kuna maoni mbalimbali yalitolewa ambayo ndio chanzo cha mgogoro huu, kwa sababu wanaamini kwamba maoni yao hayajafanyiwa kazi ambayo serikali iliafikiana nao. Sasa kinachotokea ni kwamba tulikuwa tunategemea ili kukwepa migogoro kama hii, yale ambayo yalikuwa yameainishwa kwenye ule mkutano wa waziri mkuu na wafanyabiashara yangekuwa sasa yanaakisi kwenye kodi na kwenye sheria na bajeti ambayo inaenda kupitishwa. Sasa kinachoonekana ni kwamba yote walikuwa wameahidiwa hayako kwenye sheria wala hayako kwenye kodi. Lakini kwa bahati mbaya pia wanaogoma hawajui wanachokitaka kwa kweli ni kipi. Kwa sababu kwa mfano huwezi kugoma kwa kusema kwamba sitaki kutoa risiti. Hiyo ni kuvunja sheria. Kwa sababu sisi ni kituo cha sheria na haki za binadamu, lazima tuweke wazi kwamba kutoa risiti ni takwa la kisheria. Kwa hiyo lazima uwe na haki na wajibu. Sasa serikali haiwezi kuja sasa ikasema kwamba hatutakagua risiti, ina maana umeshindwa kusimamia sheria. Kwa hiyo ukishindwa kusimamia sheria, ina maana umetunga sheria ambayo haina uhalisia. Lazima ujue sheria ina kasoro. Lazima utengeneze sheria ambayo ni rafiki ili uweze kuisimamia na kuitekeleza. Ukiwa
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.